Neno lako la mwisho kwenda kwa Watanzania, wananchi ambao waliamini sana Chadema na sasa hivi kuna wengine wameshaanza kukata tamaa, wanahisi kwamba zile kura ambazo walizopiga 2015, 2000 na ngapi, 2020, wengi wao wanasema kwamba mimi tena basi sitaweza kupiga kura.
Mimi siamini hayo ni maneno, ni propaganda. Na nachotaka kuambia mimi siku zote siwezagi kuongea neno bila kuwa na takwimu, bila kujua mambo kiuhalisia. Nataka nikuhakikishie, nenda kwenye kampeni zote hizi za juzi au hizo nyingine, nenda ukaone umati unaofurika kwa wanachadema. Vijana, wamama ni wengi mno, ndio sababu wanashangaa kwa nini tunapiga kura, kwa nini tunajitokeza wengi hivi, lakini matokeo yanakuwa tofauti. Na nimekwambia nenda, ukienda kwenye by election ndio utajua matokeo yanayowekwa ni tofauti kabisa na uhalisia. Kwa hiyo sisi tunasema, naomba niwaambie tu wananchi kwamba wasikate tamaa, ni dola ndio inayofanya kazi, lakini mimi ninaamini kabisa kwa hali ilivyo, hali ya uchumi ilivyo mbaya, ni watu tu wanaogopa kusema, wanaogopa kutokana na hali halisi ya udhibiti na jinsi ambavyo dola imeingilia wananchi, jinsi ambavyo chaguzi, demokrasia nchi hii imebakwa. Ndio sababu wananchi wamekuwa wanaoga. Lakini nataka nikuhakikishie, ukienda field kule chini ukaona wananchi wanavyojitokeza, pamoja na yote yanayotokea, mimi naomba niwatie moyo kwamba Chadema iko imara, itaendelea kuimarisha kitu tunakiita Chadema ni msingi. Na sasa hivi Chadema ni msingi, tuko Temeke, tutaendelea nchi nzima ili kuhakikisha kwamba tunakipeleka chama kule chini kabisa ili wananchi waweze kutuelewa. Na naamini 2020 tunaenda kushika dola, sio tu kwamba tunashindwa kama unavyosema wananchi wa hapana, tunaenda kushika dola kwa sababu hali halisi ya kiuchumi inatetereka sana. Mimi nakwambia haya yote yanafanywa ni kiki za kisiasa, lakini nataka niwahakikishie uhalisia mnaujua, wananchi wanaelewa. Ukienda kwenye kila mahali biashara zimefungwa, watu hawana biashara, hamna mzunguko wa hela. Ukienda kwenye, mimi nakumbuka interest rate ilikuwa imeshafika mpaka asilimia 15, leo ni asilimia 7. Ukiweka hata milioni 100 upate hata asilimia 7, ni asilimia sijui 4, wakati ilishafika asilimia 15. Sasa unasema hapo kuna uchumi. Sukari, sementi, angalia bidhaa tu ndogo ndogo jinsi ambavyo zimepanda bei. Hiyo inatoa uhalisia. Watu wamekata tamaa, lakini ninachokuambia kinachosaidia ni dola. Polisi sasa hivi, polisi imethibitiwa, yani sasa hivi ndio inadhibiti kila kitu. Pita barabarani ukiwa na gari, watu wanavyotakiwa kila siku kutoa 30,000. Kwa hiyo lakini deni la taifa linaendelea kukua kwa kasi kubwa. Kwa hiyo nakwambia itafika siku haya mambo yote yatakuwa hadharani.
Shukrani sana.
Hey, kwa hiyo mimi nawaambia wananchi tu kwamba tuko imara, tunaendelea kuwa imara. Mwenyekiti wetu Mbowe atatufikisha salama na ninawatakia kila la heri.
Asante sana.
Shukrani.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapana njia, walisema wa zamani.
Kwa majina naitwa Mafuta na Chuma, mbunge wa jimbo la Mtwara mjini. Nitakuwepo katika sherehe ya miaka miwili ya Icon TV Disemba 22.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.